Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametaja mambo ambayo ni ya itikadi, ambayo mambo hayo kila Muislamu anatakiwa aitakidi hivyo. Katika hayo aliyoyataja ni kwamba Muislamu anatakikana aitakidi katika moyo wake na aseme kwa ulimi wake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala hana linalomshinda mbinguni wala ardhini. Wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira, hakuna linalomshinda mbinguni wala ardhini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi na ni mwenye uwezo wa kutaka jambo lake kulifanya basi ni kulifanya. Na uthibitisho wa hilo ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'a, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala amri yake anapotaka kufanya jambo fulani, an yaqula lahu kun, ni kusema tu kuwa, fayakun, basi jambo hilo linakuwa kama vile ambavyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu Waislamu, tutakiwa tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakirimu waja wake. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yadullahi mal'a la yughidhuha nafaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yadullahi mal'a, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imejaa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakirimu waja wake. La yughidhuha nafaqa, hakuna kinachopungua katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo anapowapa waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, araaitum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, hivi mnaonaje ni vingapi ambavyo amevitoa Allah subhanahu wa ta'ala tangu ameumba mbingu na ardhi? Pamoja na hayo yote hakuna kilichopungua katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala.